Soko la Marikiti, wafanyabiashara waliondolewa upesi na maafisa wa afya kwa zoezi la kunyunyiza dawa katika soko hili. Juhudi za kupambana na virusi vya korona ambavyo idadi yake inazidi kuripotiwa humu nchini zikishika kasi.
Tunatarajia kufikia soko zote, na hakika tuko kwa vikundi kadha wa kadha, tumegawanyika. Watu wengine wametoka City Market, na sasa sisi tulikuwa hapa, na kuna kikundi kingine ambacho kiko humu kama bus station hivi.
Soko hili la Marikiti limesalia kufungwa mchana kutwa kwa zoezi hilo, huku likitarajiwa kurejelea shughuli za kawaida hiyo kesho.
Simama tu hapo nje kwanza tumalize kumwaga dawa.
Na japo wafanyabiashara hapa walikuwa wametayarishwa mapema kwa shughuli hii, wengi walionekana kuondoka shingo upande, askari wa kaunti wakipata kibarua cha ziada.
Hawakatai kutoka, ni vile tu harakati ya kufunga ndio watoke nje. Hakuna mtu anafosiwa kutoka, hata kama umeona wako na rungu wana ubaya. Ni lazima ukienda kuchunga mbuzi lazima ubebe kijiti, lakini sasa hakuna mtu iko na ubaya.
Wakati huo huo, serikali ya kaunti imetangaza mikakati mipya wakati huu wa janga la corona, ikitangaza kuondolewa kwa malipo ya kukusanya maiti katika hifadhi zote zinazomilikiwa na serikali. Hatua hii ikichukuliwa katika juhudi za kaunti za kupunguza idadi ya maiti katika hifadhi zote za serikali, hasa hifadhi ya City.
So anybody who has anybody lying in any of our mortuaries, our county mortuary is not private, our own. We are not going to charge a penny. They just come and pick their bodies. So it's valid 7 days from now.
Na hayo yakijiri, hali ya upweke imeanza kushuhudiwa katika mitaa ya jiji la Nairobi. Kinyume na kawaida, nafasi katika sehemu za kuegesha magari zinaonekana kuwa wazi, hali sawia ikishuhudiwa katika mikahawa ambayo asilimia kubwa imesalia kufungwa kutokana na kupungua kwa wateja. Ni wakati wa mchana na kwa kawaida shughuli katika mkahawa huu zingekuwa tele mno, lakini unavyoona viti vimesalia tu kukusanya vumbi.
We have closed Moi Avenue and we are operating with the two branches.
Ben Kirui, runinga ya